Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, mchezo umemalizika kati ya Azam FC dhidi ya Tanzania Prisons katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Tanzania Prisons wameshindwa kufua dafu katika uwanja wa Azam kwa kukubali kipigo cha magoli 3-1. Niko na afisa habari Jackson Mafulango. Tupiga naye story mbili tatu. Alikuja kwa kutamba sana Dar es Salaam, lakini zaka za kazi ameweza kukufungia.
Yeah, football unajua kuna wakati mpira huo unagoma, kama club tumefanya kila kitu. Mkuu wa jeshi CGP Mzee Ramadhani Nyamka kafanya kila kitu. Club imekuja kwa wakati, imewezeshwa kwa wakati. Mpira miguu tofauti na embe liloiva unaweza ukalimenya na ukala wakati huo huo. Mpira miguu embe likaiva na ukashindwa kulitumia. Club kwanza tuwapongeze Azam Football Club. Wamecheza vizuri, wameshinda mchezo huu vizuri. Kama club nasema tumejifunza. Leo hii mhalifu ametoroka na pingu. Sasa tunaweza kutafuta pingu yetu, nafikiri tutakayemkuta atakabidhiwa pingu yetu.
Unadhani
Nishasema pingu ni ile ile, gereza tofauti. Bahati mbaya sana mhalifu ametoka na pingu. Kama club tunarudi kwenda kuitafuta pingu yetu.
msako utakuwa sawa nchi?
Yes, tunaenda Tabora, tunaenda kutafuta pingu yetu Tabora. Nafikiri aliye mbele atatuletea pingu yetu.
Aliye mbele ambayo ni Tabora United.
Atatuletea pingu yetu kwa sababu mwisho wa siku kwamba jeshi lazima limtafute mhalifu. Kwa hiyo kama mtu amekimbia na huyu mtu manake lazima tumtafute. Tunamtafuta perpendicular. Tutamtafutaje? Manake tutatumia ambush method. Ambush method hii itafanya tuweze kuikuta pingu yetu. Kwa hiyo tutatafuta namna gani tunaipata pingu yetu na tunakwenda Tabora. Timu itaondoka hapa mapema kwenda Tabora. Mechi Tabora tarehe 15. Tutakaa Dar es Salaam kwa siku chache kabla kwenda Tabora. Naamini mambo yatakwenda kwa vizuri. Tutamfuta machozi kila mmoja anayependa Tanzania Prisons. Nilisema kipindi hiki tuna kipimo cha MRI. Tunapima kila kitu ambacho kina umri wa watu. Bahati mbaya leo tukutana na umri sahihi. Hawana lidanganya leo NIDA wala umri ambao sio wa kwako.
Leo Azam FC hawajadanganya kabisa.
Ya, sisi tulisema tunakupima na MRI original ambao bahati mbaya tumekuta wachezaji wa Azam wote MRI ziko vizuri. Tulianza Singida tuligundua matatizo yalipo. Kwa hiyo manake kipimo hiki kitaonyesha umri wa watu sahihi pote tunapokwenda. Na lazima ufahamu, tumesema kazi ya jeshi ni ya magereza ni kukulea na kukufundisha heshima, maadili ya heshima njema ndio tunafanya msimu huu. Tutatembea, mwenye pingu yetu atairudisha.
Halo.
Mwenye pingu yetu atairudisha.
Bana, mechi mbili lakini goli moja. Sare dhidi ya Singida Big Stars mmepoteza. Sare ya Singida Big Stars ambayo haikuwa ya magoli, lakini mnakuja kucheza na Azam FC mnaondoka na goli moja. Kama timu ya Tanzania Prisons, kuna lolote ambalo mnalifanya kabla ya dirisha hili la usajili kumalizika kutokana na safu yenu ya ushambuliaji ilivyo?
Labda kwanza nikuhakikishie klabu imemaliza usajili. Tumemaliza usajili, tuna wachezaji wa kimataifa na kitaifa. Kimataifa tuna wachezaji watatu. Tuna Messi toka Cameroon, tuna Momboto toka nchini Kongo, tuna Joshua Nyantini toka Kenya. Hawajacheza kwa sababu ya vibali, lakini klabu imefanya kila kitu. Mkuu wa jeshi CGP Mzee Ramadhani Nyamka anapambana na mwenyekiti wa timu Enoch Mongolo Pyuto chini ya CEO Ajabu Adamu Kifuku wanafanya kila kitu kuhakikisha mambo yanakwenda sawa. Nikuhakikishie wewe, ndio maana nikasema mwenye pingu yetu atairudisha. Tunakwenda Tabora tarehe 15. Natamani na nina imani mpaka tarehe 15 kila kitu kitakuwa sawa. Kwanza kufunga goli leo kwetu ni mafanikio. Unajua kuna mafanikio ya timu na kuna mafanikio yani mafanikio yako binafsi, mafanikio ya watu wengi. Leo hii yani mafanikio ya timu. Mechi ya kwanza hatukuwa na goli, mechi hii tuna goli. Kwetu kama klabu tunasema kwanza kufunga tu ni mwanzo wa kwanza kuadhibu walio mbele yetu.
Kwa hiyo unatuma salamu kwa Pendo Lema.
Nimesema mwenye pingu yetu atairudisha. Nataka nimwambie Pendo kwamba hii ni Tanzania Prisons.
Kwa hiyo
Unajua kwanza ukisikia neno Tanzania Prisons lazima moyo ukuume. Hii inaitwa Tanzania Prisons. Sisi ndio timu pekee yenye nchi nzima.
lakini anaweza akawa Pendo Lema au mtu mwingine kabisa mwenye pingu.
Mwenye pingu yote atarudisha. Baada ya mechi ya Dodoma ya Tabora tunakwenda Mbeya kucheza na Wekundu wa Msimbazi Simba. Baada ya Simba tuna JKT Tanzania. JKT Tanzania tuna Mtibwa Sugar. Karibu Mbeya.
Kwa hiyo anaweza akawa Pendo Lema au Ahmed Ally.
Wote watatu sisi tunawatafuta. Bahati nzuri tunarudi nyumbani mechi tatu. Tunaanza mechi tatu away, tuna mechi zingine tatu nyumbani. Uzuri wa mpira miguu popote tunapata matokeo. Tutakwenda Tabora kuitafuta pingu yetu na imani tutaipata.
Kila la heri.
Inshallah.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.